Ambayo imesambaa hapo jana kuhusiana na kurejea kwa Clatous Chota Chama kwenye viunga vya Msimbazi. Dosa anasemaje kwenye hili? Lakini pia kuna taarifa ya baadhi ya wachezaji kama Luis Jose Miquissone pamoja na Henock Inonga Baka pia kurejeshwa viunga vya Msimbazi. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa, mwaka mpya, tarehe 2 leo eh?
Ya tarehe 2.
Siku zinakwenda Ha?
kabisa. Siku zinasogea.
Tarehe 2 mwezi wa kwanza 2026.
Yes.
Dosa sana Mungu. Yes, niambie.
Ni jambo jema. Dosa, tuanzie hapa. Taarifa najua umekutana nayo kwa sababu ndio trending kwa hivi sasa kuhusiana na kutajwa kwa Clatous Chota Chama kurejea mitaa ya Msimbazi. Taarifa kama hii Dosa, wewe unasemaje?
Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka. Mzee wa Locomotive. Chama. Binafsi zimenifurahisha.
Zimekufurahisha Kwa nini zimekufurahisha?
sana. Yes. Clatous Chota Chama hakuna mtu ambaye hamjui. Bora wake, historia yake, status zake. Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye nchi. Chama ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana kwenye bara la Afrika. Kama ikitokea Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama anarudi kwenye viunga vya Msimbazi, utakuwa usajili mkubwa sana kwa Simba.
Utakuwa msajili mkubwa sana.
Usajili bora sana kwa Simba.
Dosa, tunamzungumzia Chama ambaye alikuwepo Simba. Mambo yakawa kuna namna ambavyo yalikuwa hayako vizuri kati ya upande wake na viongozi wa Simba, akaelekea Dar es Salaam Young Africans. Kule alikuwa anapata nafasi kwa uchache, akaenda Singida Black Stars. Sasa hivi taarifa za kurejea Simba unasema ni usajili mkubwa. Hii imekaje Dosa?
Narudia tena. Ukimtaja Chama unataja icon ya midfield Tanzania. Ukimzungumzia Chama unataja icon ya namba 10 East Africa Mashariki na Kati. Afrika. Mimi unaponiambia Chama akirudi Simba, mimi nitakwambia ni usajili bora. Mimi nitakwambia ni usajili wa maana. Kwa nini? Kwa sababu Simba ile ambayo ilikuwa inazungumzwa mgongoni ilibebwa na Clatous Chota Chama. Simba ile unstoppable, kikosi cha Simba kilikuwa kina jina la Clatous Chota Chama. Simba ile ya robo finali ya CAF Champions League ilikuwa ina Clatous Chota Chama. Simba imetetereka. Simba iliyumba kwa kumkosa mtu kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama Simba wameamua kumrejesha Chama, kama Chama ameamua kurudi Simba, hii ni habari nyingine ya jiji.
Alirejea Chama pamoja na Luis Jose Miquissone tena kwenye kikosi cha Simba. Luis akafeli akaondoka tena, lakini Chama alivyorejea hawakuchukua ubingwa wowote. Una maana gani kusema kwamba Chama tena akirudi aenda kuleta matarajio ama kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba?
Wakati Chama anarudi, timu ilikuwa na robo finali ya CAF Champions League. Na ndio ilikuwa project ya Simba. Na ndio ilikuwa ni malengo ya Simba. Walitaka kufika CAF Champions League robo, wakamrejesha Chama na walifanikiwa. Simba inahitaji kwenda hatua ya makundi. Simba inahitaji kwenda hatua ya robo finali. Simba ina namba 10. Simba ina mchezaji mwenye ushawishi. Simba ina mchezaji ambaye anaweza kaogopwa na mpinzani. Clatous Chota Chama
ndio anakupa hicho kitu.
Kwangu anatosha. Mimi naamini kama ikitokea Chama pap anajiunga na Simba, dirisha hili dogo, Simba watasahau zile alama 0 walizokuwa nazo. Simba watapiga hesabu za alama 6 kuelekea robo finali.
Dosa, tukizungumza hapa tuliwahi kuzungumzia kuhusiana na issue ya Pacome pamoja na Morris Abraham, na ulitoa uchaguzi wako kwa Morris kwa kigezo kwamba atakupa muda mrefu akiwa na timu, lakini tunazungumzia kwa Chama ambaye umri ni kitu kimeenda, tukizungumza hivyo, na bado unasema ana nafasi nzuri ya kurejea Simba na kufanya kitu kikubwa. Umri wake kwa hivi sasa na historia ya yale ambayo alifanya zamani, unadhani anaweza kujirudia?
Yaani mimi nikimwangalia Chama namwangalia kama Cristiano Ronaldo.
Ukimwangalia Chama
kama Cristiano Ronaldo.
Dosa, umefika mbali.
Umri umekwenda lakini anakupa kitu stahiki. Umri umekwenda lakini anaibeba timu kwenye mgongo wake.
Umri umekwenda, lakini malengo yake, mipango yake ni kuhakikisha anapata mafanikio kupitia club. Ndio maana mimi ukiniuliza nini tatizo la Simba, nilizungumza juzi na wewe nikakwambia mmoja ya sehemu ambayo Simba wanahitajika kufanya maboresho ni eneo la namba 10. Je, wakatafuta namba 10 mpya ama wachukue namba 10 ambaye alishawahi kuwavusha? Jibu ni rahisi.
Chama.
Ni lazima aje mchezaji ambaye kwanza anajua Simba, anajua falsafa za Simba, lakini pia anajua malengo ya Simba. Ni nani huyo? Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi kama ikitokea pap Chama anarudi Simba, Simba naipeleka robo finali.
Ikitokea Chama anarudi Simba,
Simba naiona robo finali. Yes.
Kwa sababu ya Chama.
Yes. Ni mchezaji ambaye amevivutia vilabu vyote kwenye nchi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye vilabu vikubwa barani Afrika vilivutiwa naye. Lakini bado ukienda kwenye Legends ya wafungaji bora kwenye bara la Afrika, jina la Clatous Chota Chama lipo. Mtanange. Hatumpambi Chama, ila tunamzungumzia Chama kwa profile yeye mwenyewe ambaye ameitengeneza.
Uhalisia.
Kachukua mchezaji Simba, kachukua mchezaji Yanga, kachukua mchezaji Azam. Ama tatu kwenye hatua ya makundi kimewaumiza sana. Na ndio maana wanataka kuitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo kama Jose Miquissone naye anatajwa kurudi Simba, kama Simba anamhitaji tena Jose Miquissone, Jose Miquissone sijamfuatilia tangu aondoke, lakini bado naamini ni mchezaji mzuri.
Anakiwasha vizuri
huko alipo anakiwasha. Na ndio Simba wanahitaji wachezaji wa namna hiyo. Unajua wanahabari, inawezekana kufanya vibaya kwa Simba kuna watu wakaisahau historia ya Simba. Right? Lakini mimi naamini kwa kuwa naishi kwenye ulimwengu wa kihistoria, bado naikumbuka historia ya Simba. Bado naujua ubora wa Simba. Ukiniuliza kuhusiana na wachezaji, Simba inahitaji wachezaji kama hawa. Niliwahi kusema Simba haiwezi kaenda robo finali kae na wachezaji kutoka Namungo. Nikasema Simba haiwezi kwenda robo finali ikiwa inategemea wachezaji kutoka JKT. Nilisema. Kwa nini? Ni kwa sababu wachezaji waliokosa confidence, ni wachezaji waliokosa experience, lakini quality pia haijawatosheleza kuchezea Simba moja kwa moja. Kama wapo kwa ajili ya project ya muda mrefu is fine, lakini kama kuipeleka timu robo finali this season, hapana. Ni lazima Simba wafanye maboresho kwa maslahi ya Simba na kwa maslahi ya nchi.
Dosa, ni kama tunaweza kusema kwamba scout imeshindwa kufanya kazi yake, kwa sababu tunaamini kwamba wanaweza wakatafuta mtu zaidi bora hata zaidi ya Chama kwenye soko hili la mpira. Scout inafeli kuanza kurejesha wale watu wa zamani ambao walikuwa nao.
Hata Manchester United iliwahi kumrudisha Cristiano Ronaldo. Walifeli. Msitengeneze mambo kwenye propaganda. Mchezaji kurudi, anarudi kwenye maisha yake. Sisi Yanga kuna wachezaji wangapi waliondoka wakarudi, tulifeli. Alitoka Haruna Niyonzima alienda Simba, akarudi kwetu, tulifeli. Ile ni project. Mpango mkakati. Mpango mkakati wa Simba wanaamini ili tusonge mbele tumrudishe Chama. Ili tusonge mbele tumrudishe Jose Miquissone. Huko ni kufeli?
Ni kuboresha kikosi ama kujiimarisha?
Huko ni kujiimarisha. Kwa hiyo kwangu mimi niwatakie kila laheri watani zangu, hususan kwenye mashindano kama haya makubwa ya kimataifa. Kama ikitokea wanarudisha wachezaji kama hawa wenye historia, wenye profile kubwa, mimi naamini itawasaidia kuelekea nchi ya ahadi.
Unamfahamu pia Enoch Inonga Baka?
Yes.
Ambaye alikuwa ni beki kitasa pale.
Yes.
Taarifa zinazodai pia tayari Simba wameamua kumrejesha tena kwenye kikosi. Hii unasemaje? Varane.
Simba sija kamrudisha mpaka Boko tu.
Boko amesharudi.
Kasharudi. Yaani ndio hofu yangu, nahofia sija akacheza naye kama mchezaji.
Sio akacheza.
Hiyo ndio hofu yangu.
Rudisha rudisha zimekuwa nyingi.
Rudisha rudisha zimekuwa nyingi. Lakini kwenye maeneo muhimu sio shida. Unajua kuna maeneo muhimu na kwenye timu lazima pawe na senior player. Lazima pawe na legend player ambaye anajua thamani ya ile club. Anajua thamani ya project ya ile timu.
Kwa hiyo mchezaji kama Henock Inonga Baka wakati anacheza kwenye ligi kuu yetu ya Tanzania alikuwa ni miongoni mwa mabeki bora sana. Alikuwa ni miongoni mwa mabeki ambao walisaidia kiasi kikubwa kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo kama ikitokea anarudi, kwangu mimi is fine, itakuwa ni usajili bora.
Tuhamie kwa upande wenu.